Kama ilivyokuwa kawaida yetu, mtazamaji wa ITV, unapokuwa unatazama Shamsham za Pwani, una hakika kabisa kwamba utayapata mambo mazuri ambayo yanapatikana humu ndani na huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa ITV. Unazitazama vizuri burudani ambazo mimi nitakuwa nakuwekea kwa siku ya husika ya leo. Utatazama burudani nzuri ya muziki, lakini wakati huo huo pia utapata kuyajua story mbili tatu ambazo zinahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Lakini kiungwana, kama ilivyokuwa kawaida, tunapokutana kwanza watu tuwasalimiana. Asalamu alaikum popote pale ulipo, habari ya wakati kama huu hapa. Mimi unavyonitazama basi niko vizuri kweli kweli, afya yangu mimi iko safi, moyo wangu umekaa sehemu yake husika, lakini mapigo yanapiga vile vile. Hata nikimuona daktari hakuna kitu ambacho kimezidi. Vipi kwa upande wako kwako wewe, moyo unadunda vizuri au umehama sehemu yake kwa sababu tu ya pirika za hapa na pale, au kwa sababu tu kuna watu wanakufanyia tashtiti? Usikubali hizo hali. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H. Karibu basi katika zile shamsham zetu za pwani, upate raha, upate burudani. Lakini mimi nataka nikujuze kwamba chungio lipo, utalitazama na kuyasikia yale ambayo tumeyazungumza katika chungio, lakini pia tumempa fursa yule ambaye ana la kwake ambalo liko katika mtima wake linamchukucha aweze kutoa hapa katika La Rohoni. Lakini yote kwa yote, watazama ITV na unatazama Shamsham za Pwani. Ni matumaini yangu kwamba burudani ambayo nimetoka kukupatia sasa hivi mtazamaji, inawezekana ulikuwa na madhila kwenye kifua chako, au inawezekana ulikuwa wajisikia homa, au inawezekana pia ulikuwa umebanwa, mambo kidogo yamekubana. Basi mimi naamini kwa upande wangu burudani ni dawa, basi naomba na wewe pia iwe dawa kwako, ikusaidie kuweza kukuweka vizuri, lakini ikusaidie kukuondoa kwenye mawazo, ikupunguze punguze hivi na zile tashtiti tashtiti za mtaa, ikuweke sawa ili tuende vizuri katika Shamsham za Pwani. Mimi naomba mimi pamoja na wewe tulitazame chungio kwa siku ya leo. Mimi nimekusudia kabisa, wala sio kwa bahati mbaya kumchunga huyu ambaye utamuona muda si mrefu hapa hapa kwenye hizi Shamsham za Pwani. Wacha nikuonyeshe vitu ambavyo mimi nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Mtazamaji wa ITV, mimi naitwa Hawa binti Hassan, mwenye zangu na Ari. Unatazama Shamsham za Pwani, lakini katika Shamsham za Pwani siku zote lazima utalikuta chungio limekaa sehemu yake, linamchunga yule ambaye anahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Mimi niko eneo langu la kujidai Masai Club. Wao wananipa fursa nzuri, wananikaribisha vizuri, wananipa nafasi nzuri, naweza kuyafanya yangu kwa uzuri kabisa Masai Club. Kama naona jisikia kufanya hivyo, basi watembelee wako maeneo ya Kinondoni. Mengi zaidi utayafahamu hapa hapa, lakini naomba nikwambie tunaliazima sikio lako pamoja na jicho lako kwa muda mchache uweze kuyafahamu mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa katika Shamsham za Pwani. Mimi ndo Hawa Hassan. Ukiniita Dabu unakuwa hujakosea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia utajiri wa subira. Mtazamaji, mimi siwezi kula raha peke yangu, siwezi kuyajua peke yangu, lakini pia siwezi kuyabeba peke yangu. Lakini naamini kabisa kwamba tukiwa sote, mimi pamoja na wewe, tunaweza tukasaidiana huu mzigo kwa mwepesi, tukaubeba, tukausogeza, tukaufikisha sehemu ambayo unahitajika. Ni mzigo gani basi? Hizi Shamsham za Pwani ni mzigo kwetu, kwa sababu tunatakiwa tuhakikishe tufanye kila linalowezekana muziki wa taarab tuweze kuufikisha pale ambapo unatakiwa kufika. Karibu katika Shamsham za Pwani, lakini karibu katika chungio lile ambalo unalipata kila unapokitazama kipindi. Ni chungio ambalo linamhusu mtu yoyote ambaye anahusika katika tasnia ya muziki wa taarab. Lakini wakati huo huo, hata kama wewe ni mdau tu, mimi naweza nikakufuata ulipo, ukaniambia maoni yako, lakini ukaniambia kile ambacho unakiona katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Nipo maeneo ya Masai Club Kinondoni, hapa ndiko ambako mimi najidai, lakini nawashukuru kwa sababu wananipa nafasi nzuri. Lakini kama unajisikia na wewe unataka kupumzika kama ambavyo mimi nimepumzika, njoo tu Masai Club hapa Kinondoni, alafu waambie nataka kupanda juu VIP, nataka kukaa ile sehemu ambayo Hawa Hassan amekaa, basi watakuonyesha na utatulia kwa raha zako. Karibu sasa katika chungio, ujue nani ambaye tunamchunga kwa siku hii ya leo na kwa nini tumeamua kumchunga. Unatakiwa umfahamu vizuri kwanza ni nani, lakini yote kwa yote mimi nakupa tu wewe starehe. Ukinistarehesha na kufurahisha, ukinikera na kukwaza. Kupitia Shamsham za Pwani, mtazamaji, hapo ulipo unavyotazama unamuona huyu bibi ambaye mimi niko naye na nimeamua kumchunga kwa siku ya leo. Huu ni mwaka mwingine tunaendelea na Shamsham za Pwani, tunazipeleka mbele mwaka 2017. Na kuja pia na mambo ambayo yanahusika zaidi katika tasnia ya muziki wa taarab, lakini nakuletea vitu ambavyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huvifahamu wewe na ulikuwa hujui wapi ambapo unaweza kupata nafasi ya kuweza kuvifahamu. Anaitwa Sharifa Sharifa Keto kama sikosei. Namfahamu kwa muda, lakini kwenye Shamsham za Pwani hapa ITV itakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kwanza nimpongeze kwa sababu ameweza kuufungua mwaka 2017 na zitaka baraka zake kwa mwaka 2017. Nataka nione nuru yako ikoje, una bahati wewe ama una bahati? Manake hata ukienda kwa mfanyabiashara asubuhi asubuhi umeenda kununua maandazi kitafunio, kwanza kutazama usoni, tauza mi kweli leo? Kwa hiyo nataka nijue Bibi Sharifa ana bahati na mimi kupitia Shamsham za Pwani, lakini naamini nikimtazama sura yake, nikimtazama tabasamu lake, basi naamini bahati ipo. Karibu kwanza kwenye Shamsham za Pwani.
Asante.
Na naamini Shamsham za Pwani unazitazama japo hujawahi kuhudhuria, hujawahi kukaa kwenye kiti moto, hujawahi kuchungwa, lakini huwa unazitazama, unazijua vizuri. Na naamini kwa sababu wewe pia ni mdau, ni mhusika katika tasnia ya muziki wa taarabu, kuna mambo mengi mazuri nitayapata kwako. Kwa hivyo usijisikie vibaya. Bi Sharifa, nakufahamu ukiwa katika kundi la Toti. Kwa uchache tu ukatuambia wewe umetokea wapi, mwenyeji wa wapi, na kabla hujafika Toti ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mimi nimetokea ni mwenyeji wa Bagamoyo, lakini Bagamoyo Pwani, lakini naishi Temeke Transformer pale kituo, ndo nimetokea pale na muda wa miaka 10 sasa Toti.
Pwani kabisa. Miaka 10 tangu umejiunga na Toti.
Yeah.
Kabla ya hapo Bi Sharifa ulikuwa wapi?
Kabla ya hapo nishawahi kupitia kikundi cha Coast Modern Taarabu, nimepitia Aden Modern Taarabu, nimepitia vikundi hivyo viwili.
Ulikinunua wapi kipaji chako? Na gharama yake ilikuwaje mpaka leo umefika huko Toti?
Hapana, nimestukia tu najua kuimba basi. Nimejistukia tu naimba, sijakinunua.
Mimi mbona sijistukii? Maana kila msanii ukizungumza naye kutaka kujua amejuaje kipaji chake anakwambia nimejistukia tu naimba. Mimi mbona sijistukii naimba? Alafu mimi sikujistukia natangaza ujue. Sasa umejistukia tu unaimba. Na nani akakwambia sasa unaweza ukawa mwimbaji?
Kuna mjomba wangu mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Kinyei, alikuwa kwenye masuala hayo ya taarabu, kundi moja anaitwa Alfadhira, ndo alikuwa anapiga kinanda pale. Kwa hiyo alikuwa rafiki wa mjomba wangu. Akija mle ndani nyumbani kwetu, basi nikiwa naosha vyombo mimi naimba, nikiwa nafagia naimba hivyo. Akanambia, mjomba, bwana unajua sana kuimba, njoo kwenye kundi hilo la Alfadhira, njoo ufanye pale mazoezi. Mimi nikawa nadharau. Siku hiyo akanambia, leo mguu wako mguu wangu, leo twende, mbona unaimba vizuri, ukiwa nikija hapa nikikuta unaimba vizuri, hem twende. Nikaenda. Siku hiyo ilikuwa ndo alinisomba, nikaenda hadi kule. Kwenda kule kweli nikafanyia interview, nyimbo gani? Nikamwambia nyimbo ambayo na idea nayo ni Tabana na Hapa Hapa. Ndo nikaipigiwa pale basi mwanzo mwisho.
Ukaenda vizuri.
Nikaenda vizuri. Basi ndo toka siku hiyo nikawa na kundi lile kwanza. Nilivyotoka hapo tena nikaenda Coast, nikaenda Aden Modern Taarabu, mwisho wake nikaja Toti.
Kuna picha naanza kuiona, alafu naanza kuamini kwamba pia kuna vitu ukivipenda alafu ukavifanyia kazi vinaweza vikakusaidia baadaye. Kuanzia leo mimi nikiwa naosha vyombo, napiga deki, napika, nitakuwa naanza kuimba. Alafu watu hao wanakuja wananisikiliza, wanichukua na mimi wanipeleke, waende wakaniunganishe katika baadhi ya vikundi. Lakini nataka niongee na mzazi. Inawezekana unamuona mwanao anafanya, anaimba labda, na si lazima aimbe taarabu, anaweza kaimba kitu kingine chochote, kila anachofanya anaimba, labda anacheza anaimba, akifanya hiki anaimba. Hebu jaribu kumfuatilia, huwezi kujua, inawezekana ikawa ni kipaji chake. Lakini kama na yeye pia unapenda kutangaza, hebu kwa unaangalia Shamsham za Pwani alafu unaona ukiosha vyombo unatangaza pale kama hao unamfanyia tu mtu interview, kumbe unafanya interview na vyombo. Umesema una miaka 10 Toti, na umetuambia kabla ya hapo umepita baadhi ya vikundi vile ambavyo vilikuwa vinapiga kopi. Ilikuwaje kutoka kwenye vikundi vya kopi moja kwa moja mpaka ukaenda kujiunga na Toti Taarab?
Kuna mdada mmoja Mwasiti Suleiman alikuwa Toti. Tulikuwa wote kule Coast, kwa hiyo ndo akanifuata. Kuna kipindi walikuwa wanatakiwa wasanii, ndo akanifuata akaniambia, Sharifa, wanatakiwa wasanii Toti. Nikamwambia sawa, ndo akanileta mpaka sehemu Mwinjuma kwenye klabu yao, kwenye ofisi yetu yani. Akanileta pale nikafanyia interview, basi ndo mpaka leo nipo.
Umeanza kuingia Toti tangu kipindi kile marehemu Komba yeye ndo akiwa
Marehemu Komba yupo, marehemu Omar Kopa.
marehemu Marekopa yupo. Okay, sawa. Mimi nataka nijue hapo Toti umeitumikia miaka 10 kimya kimya, alafu leo ndo tunaanza kuupata utambulisho wako rasmi. Kabla sijafahamu sasa, miaka 10 Toti ulikuwa unaitumikia na hatujakujua, tumekujua sasa. Hebu niambie kioo chako wewe alikuwa nani? Nani alikufanya mpaka ukawa unatamani kuimba? Na ni nyimbo za nani ambazo ulikuwa unaziimba wakati huo ukiwa unakosha vyombo?
Nyimbo mchanganyiko nilikuwa napenda kuimba. Yoyote itakayonikalia mbele yangu mimi ndio hiyo hiyo naimba.
Msanii gani sasa haswa wewe leo hii nikikwambia ni msanii gani wa taarabu ambaye unampenda na unakuwa unasikiliza nyimbo zake mara kwa mara ni nani?
Sabaha.
Sabaha ndio alokuvutia. Niambie sasa, Sabaha ndio msanii ambaye wewe unampenda, yuko kifuani mwako. Unapita njia zake? Yaani njia ambazo Bi Sabaha anapita katika uimbaji wake ndizo unazopita au kwako zina ugumu japo unampenda?
Nampenda lakini njia zake hapana. Mimi huwa naimba kwa njia yangu tofauti.
Kwa njia yako tofauti, hufanani naye. Sasa bwana, hapa ndipo ambapo mimi napahitaji, wacha nikae vizuri nikutazame hivi kwa uzuri kabisa ili nipate majibu ambayo ni sahihi. Nataka kujua miaka 10 Toti ulikuwa unafanya nini?
Miaka 10 tu nilikuwa kwenye chorus tu. Maanake mpaka tukaamua tujiite chorus wa kudumu. Siku zote tunaitikia tu chorus basi.
Kwa nini? Yaani walikuwa hawauamini uwezo wako ama ni kwa nini unadhani?
Mimi labda niseme wakati, unajua kila kitu kina wakati. Labda wakati wangu ulikuwa bado. Na sasa hivi wakati wangu naona ndio ushakuwa tayari.
Wakati miaka 10 yote, unajua miaka 10 ni mingi sana. Kimchezo mchezo sehemu ambayo unaifanyia kazi miaka 10 ni mingi.
Sana.
Na unaposema miaka 10 yote ulikuwa unaitikia chorus na unaamini wakati ulikuwa hujafika, kwa maana ya kwamba uwezo wako na wewe mwenyewe ulikuwa unaamini huwezi kukabidhiwa wimbo na ukafanya vizuri?
Siwezi kuamini hivyo. Kwa sababu kuimba naimba nyimbo za watu ambao washarekodi nikiwa stage naziimba. Sasa kwa nini nishindwe yangu kuimba?
Kama unaamini miaka 10 wakati ulikuwa bado, na sasa hivi tayari umeshakabidhiwa wimbo na umerekodi na umeshafanya video, nani kaufikisha wakati wako? Nani aliona kwamba huyu safari hii tumpe hii kazi afanye?
Watunzi na viongozi pia walikaa wakasema, wakajadili, wakaona huyu mtu sasa hivi ana miaka mingi hapa na hajapata nyimbo. Kwa hiyo wakaona wanipe mimi nyimbo, mtunzi, wakamwambia mtunzi anitungie mimi nyimbo, ndo ikatungwa hiyo nyimbo na nikakabidhiwa, nikaifanyia mazoezi na nikaimudu. Kwa hiyo wakaona ni rekodi na nifanyie pia shooting haraka.
Kuna na wasanii wengine ambao pia mmekaa nao kwa muda mrefu ambao hawana nyimbo na wao
Wapo.
wana miaka hiyo 10.
Yeah.
Kwa mtazamo wako wewe unaona ni sawa ili uweze kuwasaidia na watu wengine na viongozi waweze kuelewa, na yani kama si sawa unashauri nini? Wewe unaionaje hiyo?
Kwa hilo dahawa si sawa, kwa sababu miaka 10 kwa mtu kukaa kwenye bendi bila kupewa nyimbo kuna mawili. Kuna mwingine ambaye ana moyo mchanga, anaweza akakata tamaa na akaamua kwenda bendi nyingine, tunakuta ile wasanii mara kaenda huku, mara kaenda huku. Na utamkuta mwenye uvumilivu kama mimi ambaye nimekaa miaka 10 mpaka leo nakula mbivu zangu wachache. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa viongozi, yaani wajaribu kuangalia huku, wajaribu kuangalia huku na huku. Sio kila siku wawe anapewa labda nyimbo mtu mmoja au wawe wawili ndio kila ikitoka albamu ni wao. Hapana, wasifanye hivyo. Wawe wana leo wanamtoa huyu, kesho wanamtoa huyu, yani ili yote tuwe yani wawe wanapata nyimbo. Watu yani kwa wasanii wote.
Okay, ulichokiongea mimi nimekielewa na hata mimi najaribu kujaribu kuitengeneza picha kwamba miaka 10 unakaa na msanii alafu hujamkabidhi wimbo hata mmoja kuona majaribio yake, kidogo inakuwa inavunja moyo. Na mtu akishakuwa msanii ameshakuja kukaa kwako, unachotakiwa kufanya na wewe pia ni kumtengeneza. Tunashukuru kwamba tutapata ladha tofauti kutoka kwako. Ile unakabidhiwa sasa wimbo kwamba wimbo huu bwana utaimba wewe Bi Sharifa, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Nilijisikia furaha sana. Yaani kwanza sikuamini.
Ukauliza mimi?
Mpaka naambiwa na yeye, mpaka nakabidhiwa nyimbo nasema kweli mimi au mazoezi yanaanza, najiuliza ndo mimi au mpaka inakamilika, naenda studio, basi mpaka leo nimeamini, lakini nimefurahi sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kuna kitu kizuri sana ambacho tunakipata kutoka kwako. Tutakipata kutoka kwako.
Kutoka kwangu.
Umejitahidi vya kutosha, umefanya vile ambavyo unatakiwa kufanya, na umefanya video yako pia.
Nimejitahidi. Nimefanya.
Umefanyia wapi? Hapa hapa.
Nimefanya hapa hapa.
Haujasafiri wala nini?
Hapana, hatujasafiri. Tumefanya Dar es Salaam hii.
Aha. Tunajua kwamba Toti, msanii wa Toti, mtu akijiunga na kundi zima la Tanzania One Theatre, yani Toti, anakuwa anapata ajira. Ni inakuwa ni ajira ya kudumu au ni ya mkataba?
Kwa Toti inakuwa ni ajira ya kudumu.
Ni ajira ya kudumu.
Ya kudumu.
Kwa hiyo na wewe kwa hii miaka 10 unataka kutuambia kwamba unayo ajira ya kudumu.
Ninayo ajira ya kudumu.
Aha, ndo unajivunia nayo kwa sasa hivi.
Ndio.
Haya, tuambie sasa kifamilia, tukirudi, nani ambaye anakuunga mkono katika kazi zako za sanaa?
Ananiunga mkono babangu mzazi.
Aha.
Kwa kweli Yani anikatishi tamaa, huwa anapenda kunipa moyo sana, na hata aliposikia nimepata nyimbo alifurahi, ananiunga mkono.
Baba, katika familia yenu kuna chimbuko la sanaa, kuna msanii mwingine, inawezekana sio hata ni mwimbaji, lakini kuna mjomba labda ni msanii, baba mdogo labda ni msanii, au wewe ndio umeanzisha?
Mimi ndo nimeanzisha, hakuna tena msanii.
Hakuna msanii mwingine. Kwa hiyo unatamani pia upate na ndugu wengine waje kurithi
Natamani wawe watu wengi.
wawe wasanii. Okay. Sasa hivi kuna bendi zime niseme kuna vugu vugu fulani hivi kwenye tasnia hii ya muziki wa taarab, kidogo tunapata pata raha kwa sababu kuna kama kaushindani fulani hivi kameanza. Wewe ukiwa ni msanii wa Tot kama Tot, mmejipangaje? Kwa sababu tayari kuna ya TMK, kuna wakali wao, Jahazi inafufuka tena upya, kuna Suda Modern na bendi nyingine kadha wa kadha. Kama Tot nyie mmejipangaje?
Sisi kama TOT Dahawa tumejipanga vizuri, na ndio maana tumeanza nyimbo zetu. Tuna nyimbo 4 za taarab, 4 au 5 kama sikosei.
Mpya. Ambazo ni
Kuna yangu ambayo Muungwana Haropoki, na kuna ya Misambano Usinishangae, kuna ya Aziza Bonge inaitwa Wala Sikopoi, na kuna nyimbo ya Aziza Kimisi inaitwa Ukiachwa Achika, na ya Alistar Jabuturi inaitwa. Kwa hiyo Jabuturi.
Jabuturi.
Kwa hiyo tuna nyimbo kama 5. Tumejiandaa na sisi pia tumejipanga vizuri.
Mmejipanga vizuri. Mtatupatia mambo mazuri.
Tutakupatieni mambo mazuri.
Watu wanawaonea wapi Toti? Maana watu wameshazoea tu Toti ni kwenye redio, kwenye TV na kwenye majukwaa ya kampeni. Lakini kawaida kawaida mtu anajiendea anaenda Toti, hajui anaenda wapi. Wanawaonea wapi?
TOT kila Ijumaa tupo CCM Ijumaa pale Mwananyamala. Ndio tunapatikana pale kila Ijumaa. Ndio ratiba yetu pale inaanza.
Kwa nikija pale mimi tashtiti zako nitaziona. Maana nasikia una vurugu stejini hatari.
Utaziona. Na vurugu kweli, uwe mbamba reli.
Unabeba treni.
Treni inapita.
Maneno kumbe unayo. Bi Sharifa bwana, mimi naomba niseme asante kwa kuja, lakini pia tukuambie kwamba sio mwisho leo, tutakuwa tunakuhitaji tena na tena na tena ili tuweze kujua mambo mengi mazuri ambayo yatapatikana kutoka kwako. Naamini kabisa kwamba umepata wimbo mmoja, basi zitakuja na nyingine na nyingine na nyingine, tutaendelea kuziona kazi zako. Tunakuombea ufanye vizuri. Lakini mimi kama ilivyokuwa kawaida yangu, huwezi kuniacha hivi hivi, lazima unipe ladha kidogo. Niondoke angalau nikiwa nimedamsh na mimi. Sio nisikie tu kwenye redio, niangalie tu kwenye ma TV, wakati nimeonana na wewe live hapa, lazima unipe ladha kidogo.
Kwenye redio na kwenye ma TV hapana. Kauli nzuri huna, ndo sababu ilokuponza wewe. Usocheka unopenda kununa, wote wabaya mwema wewewe. Kugombanisha viumbe ndo somo ulosomea, kama ng'ombe aso pembe wahitaji kupepewa. Na kunyari kidigitari kisabe nkondumila kuili, toka kacheze mbali usinitie kisiriri. Mungu anaropoki napiga kimya kukuangalia, na ufanya usichoki kukujibu sija kuamulia. Na kunyari kidigitari kisabe nkondumila kuili, toka kacheze mbali usinitie kisiriri. Mungu anaropoki napiga kimya kukuangalia, na ufanya usichoki kukujibu sija kuamulia.
Mtazamaji wa ITV, kama ilivyokuwa kawaida yetu, ukitazama Shamsham za Pwani unapata burudani nzuri ya muziki wa taarab, lakini unapata maneno ya hapa na pale. Umemsikia Bibie Sharifa Keto amezungumza kwake kuzungumza, bado kidogo anaogopa ogopa, unajua tena hajahojiwa hojiwa sana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo na sisi angalau ndio tunaanza kumtia tia ndimu, angalau na yeye aweze kuchachuka kidogo. Siku nyingine mimi naamini atafunguka vizuri zaidi ya leo, lakini kama ilivyokuwa kawaida, likiisha chungio unakwenda kulipata la rohoni. Yule ambaye tunamchunga basi ni lazima atupe la rohoni. Kwa hiyo tunaomba tujalie lile ambalo limekuwa likimchukucha kwa muda mrefu katika nafsi yake. Kazi kwako Bi Sharifa.
Dahawa la rohoni langu mimi, yani huwa sipendi sana kama kwenye mabendi huwa tunapenda sana kukatishana tamaa. Yaani ndio kitu ambacho huwa sipendi sana. Kinanichukiza, yani kinaniuma rohoni kwangu. Mtu utaona labda msanii chipukizi anakuja kwenye bendi au anaanza kujifundisha, anamfuata mtu ambaye yuko tayari yeye ameshakuwa labda superstar au labda ameshaelekea. Unajua tunakuwa Yani tunapishiana. Unajua mwingine anakuwa yuko level ya juu, mwingine anakuwa. Kwa hiyo anapotaka ushauri utakuta mtu anamkatisha tamaa. Huwezi, hujui kuimba, yani anaongea kama hivyo, yani hujui kabisa, wewe sijui hivi. Ile inakuwa mimi ndo nakuwa sipendi. Yani hicho ndo kitu ambacho mimi kinanikera kuruni kwangu. Mtu anapokuja kwako anataka ushauri, kama ni mwimbaji, mpe moyo. Hilo tu.
Yote kwa yote, mimi nachukua nafasi hii kukuambia asante wewe ambaye umesababisha Shamsham za Pwani kufika hapa zilipofika, lakini wewe mtazamaji ambaye huachi kuzitazama Shamsham za Pwani kwa sababu unaelewa na unafahamu kwamba Hawa binti Hassan mwenye namba yake moja lazima akupe vitu vipya na lazima akupe vitu vizuri. Lakini pia mimi nimshukuru Fundi Kalenga, amenitengeneza mimi nimekuwa hivi, amenipa mambo mazuri ambayo yamenifanya wewe unione hivyo na kuniuliza eti yangu yako umepata wapi? Basi huyu ndo ambaye amenitengeneza. Mimi naitwa Hawa Hassan, niite Double H, lakini nimejaaliwa utajiri wa subira. Kama unataka ndivyo, utaki ndivyo, habari ndio hiyo. Asante, alamsik.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.t.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.